Is the beautiful day. Kaskazinimix ndo sehemu pekee kabisa, siku nyingine tena, siku special kabisa leo na exclusive interview na mwanangu wa nguvu kabisa Tido. Uko nami mtangazaji wako kuita Wisha Boy Dido Masters aka Untouchable Future Dream Masters Clever Makafamu wa fundi teacher Mtumba. Nalalamika kama hivyo leo ndani ya mjengo fulani hivi maeneo ya Mwananyamala hivi tumekuja kumtembelea mwanawetu wa nguvu kabisa kuitwa Tido, manager wa Barnaba. Leo tunaenda kupiga naye mastori. Kaskazini ndo sehemu pekee inayokuletea trending zote hapo town. Twende tukapiga story na Tido mzazi, au sio? Usitoke babu.
Hello, it's Tido here, the manager of Barnaba. Unaangalia Kaskazini Mix, endelea kusubscribe katika channel YouTube yao. Pia usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Barnaba kuendelea kuangalia video mpya ya Washa na kuendelea kusupport good music kutoka kwetu. So you are watching Kaskazini Mix.
Mambo vipi Tido?
Bwana, poa poa.
Shwari shwari. Bwana, leo nilikuwa na mastori na wewe juu ya ngoma ya Washa. Kwanza Washa ina maana gani?
Washa linajielezea. Washa ni kitu chochote ambacho kinawashwa. Si umenielewa? Washa lina maana nyingi sana. Lakini washa kwenye hii ngoma sisi tumeizungumzia kuwasha kama tunaita ni kama kionjo fulani hivi. Ukikisikia washa mwenyewe unashtuka. Je, unataka kujua ni humu ndani yani kuna kuwashwa nini? Si umenielewa? Yes.
Tumeona pia nyimbo mpya sasa hivi Wasafi, kuna baadhi ya mistari ya Diamond amezungumzia Washa. Kwa upande wenu kama wewe manager unazungumziaje hilo?
Kwa mimi sina yani no comment kwenye hilo kwa sababu kila mtu anapoandika kitu au nyimbo inapozungumzia kitu ina maana. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi sijui wao Washa kwenye neno kwenye nyimbo yao wamemaanisha nini. Si unanielewa? Kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana kwenye hilo swala.
Washa ilikuwa na changamoto zipi labda mpaka kupatikana Washa kamili kwenye utengenezaji wake wa audio hapa studio?
Washa, changamoto zilizotokea ni ndogo za kawaida sana kwa sababu Washa ni nyimbo ya kwanza ya Barnaba ambayo imefanyikia nje ya studio za High Table Sound. Tulimfuata Haba na kumwambia bwana kuna moja mbili tatu, kwa sababu nilikaa na bosi bwana, nikamwambia bwana sikiliza, unajua sasa hivi tushafanya sana kazi za ndani studio, kwa hiyo ibidi tutafute ladha ambayo ya tofauti na ndani ya studio. Kwa hiyo akasema okay, it's fine. Tukakutana kama cabinet, bwana tunashauriana vipi, bwana tunaona hivi, tukapendekeza majina ya maproducer wengi sana, lakini mwisho wa siku tukaipata tukaenda kwa Haba, basi na yeye mwenyewe akapitisha akasema Haba pia ana taste nzuri, basi tukaenda kufanya kwa Haba. So changamoto zilizotokea, yani changamoto iliyotokea ni kupendekeza kwamba ni producer gani ambaye atakuja kufanya ngoma inayofuata, hilo tu, lakini mbali na hapo hapana, ni nyimbo ambayo imefanywa ambapo yani tulikuwa comfortable sana. Yes.
Na kwa nini labda alipendekezwa Aba na sio Touch na wala sio wakina au maproducer wengine? Kwa nini mmemchagua Aba? Mmeona kitu gani kwa Aba zaidi?
Sio kama tumemwona Aba yeye ndo, yani yeye tu, kwa sababu kila producer ana touch yake, ana feeling yake, ana kitu chake. So kwenye huu mwaka tunataka tujaribu testi za maproducer tofauti. So tumeanza na Haba, kuna mwingine pia atafuata. Kwa nafikiri tutaenda kwa maproducer wote ambao wewe unawajua. So sio yeye, yani hatutapiga ngoma, kila producer tutaenda kwake.
Tumeona hapo kipindi cha nyuma Barnaba alikuwa anafanya kazi nyingi sana na Ima the Boy, lakini this time tumeona kidogo kuna mabadiliko. Kitu gani labda kinaendelea juu ya Ima the Boy na Barnaba?
Wako sawa, lakini mimi nafikiri kama mwanzo nilivyosema kwamba tunajaribu kupata testi nyingine ya mziki wa kuona kwamba ikoje. Na kweli umeona tumeenda kutafuta test nyingine na unaiona Washa sasa hivi town, yani ndo tunasema ndo national anthem kwa sasa hivi. So wao wako sawa, kila kitu kiko sawa, na hata unavyoona hata hapo kenda hapo utamkuta ofisini ana kazi anafanya. So yuko sawa.
Tumeona Barnaba amekuwa ni msanii ambaye anapiga vyombo vyote vya muziki, tofauti na wasanii wengine. Unakuta msanii tu anajua tu kuimba tu basi na vitu vinginevyo. Wewe kwa upande wako kama manager ulikuwa unalizungumziaje kwa artist ya Barnaba, unamuonaje labda kwa sanaa yake?
Kwa artist kama Barnaba, kwangu mimi nachomuelezea kwamba ni gift kutoka kwa Mungu ambao ni special. Kila binadamu anapewa kitu chake, si unanielewa? So Barnaba amebarikiwa hicho, so ni kitu cha kumshukuru Mungu na I'm proud kuwa na mtu kama yeye ambaye ana uwezo wa kufanya kila, yani kwa vyombo anaweza kucompose, kuandika, yani hivyo, so I'm proud kwa hiyo. Kwa ni vitu vya kawaida.
Ndani ya High Table Sound, labda tukizungumzia lebo ya wasanii ambao wanawasimamia Barnaba au wapo chini ya High Table sasa hivi, labda mna mpango nao gani?
Nafikiri watu wakae tu mkao wa kula, vitu vizuri vinakuja, na nafikiri kuna baadhi ya sehemu tukiwa tunapita tunakuwa tuna introduce, so wakae tayari, wapo. Kuna mtu kama Mula, kuna kina Zid, kuna Nasib, kuna mtu anaitwa Prince, kina Bisolo, so wawe tayari tu. Yes.
Mapokeo labda ya Washa sasa hivi mnayaonaje toka ilipoachiwa siku ya kwanza?
Kwa kweli nashindwa kueleza kwa sababu ni kitu ambacho tulikitegemea, lakini kimekuwa, yani kimekuja kuwa mara 100 yake ambacho tulichokuwa tunategemea. So kwangu mimi I'm proud sana na yani I'm very happy kuona kwamba mapokezi yamekuwa makubwa sana na vile tulivyokuwa tunatarajia. Yani sina cha kuelezea sana, lakini yani imekuwa noma sana hapa mjini. Yani tunashukuru sana kwa watu kwa mapokezi yao mazuri na tunazidi kumshukuru Mungu juu ya hilo.
Je, tutarajie kolabo ipi labda ndani ya nyimbo ambazo zimekuja mwaka huu kali na kubwa? Barnaba labda kuna msanii gani ambaye tunaweza tukamsikia na yeye pia akafanya naye?
Barnaba amefanya collab nyingi sana na kuna nyingine zinakuja. Na hizo ambazo umeona kama sasa hivi yeye ametoa yeye peke yake ni mipango ambapo ipo ndani ya office, ndani ya management kwamba tuna bwana sasa hivi toa hivi toa hivi. So watu wategemee collab nyingi zinakuja. Na watu wengi wamesema oh, Barnaba ndi international, lakini kwa kipindi hichi wategemee hilo kwamba Barnaba ni mtu ambaye atakuwepo, atatoa vitu vya kwenda international, so wakae tayari juu ya hilo. Yes.
Baada ya Washa labda kitu gani kingine tukitarajia?
Yani huu mwaka ni mwaka wa kuwasha, so wasubirie, yani tumeshauwasha moto, kwa hiyo vitu vingi vitaendelea kuwashika na wakae tayari kwa ajili ya ngoma zinazokuja. Kwa hiyo yani mambo ni bumper to bumper, kwa hiyo wakae tayari.
Sawa sawa. Wewe kama manager labda neno moja la kuwaambia Watanzania juu ya Barnaba.
Dai bwana, yani napenda kutoa shukrani zangu za dhati mimi kama mimi pamoja na familia yangu ya Table Sound pamoja na Barnaba, tunawapenda sana na waendelee kusupport kwa sababu sisi yani wao bila sisi, sisi sio kitu. So tunaomba sana wazidi kutusupport kwa sababu wao ndo kila kitu. Mkisema hii hapana, basi sisi hatuwezi kunani. So cha maana tunazidi kuwashukuru na kuendelea kuwaombea muendelee kuwepo ili muendelee kuangalia kazi zetu nzuri, na nyinyi muendelee kuzidi kutuombea ili tuendelee kufanya vitu vizuri. So all the best na Mungu azidi kuwabariki sana.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee.
Bwana, asante sana.
Umetisha sana.
Shukrani sana. Hello, it's Tido here, the manager of Barnaba. Unaangalia Kaskazini Mix. Endelea kusubscribe katika channel YouTube yao. Pia usiache kusubscribe katika YouTube channel ya Barnaba kuendelea kuangalia video mpya ya Washa na kuendelea kusupport good music kutoka kwetu. So you are watching Kaskazini Mix.